Leo tutakuwa na Bi Carola, au sio eh? Kinasha. Carola Kinasha, moja kati ya kina mama mahudari sana, legends wa muziki ambaye yupo kwa almost miaka 30 hivi, yani takriban miongo mitatu, yani yupo kwenye game zaidi ya miaka 24 hivi, 25, 26 hivi. Kwa hiyo leo tutakuwa naye na tutazungumza naye mambo mengi sana ambayo bila shaka mimi na wewe pia tungependa kuyafahamu kutoka kwake. Bi Carola Kinasha pia tayari amefika jamani. Kwa hiyo leo bwana kwenye The Classic ndio tuko naye hapa na tutazungumza naye kwa urefu sana leo, yani mpaka sisi wote tufurahi na yeye pia afurahi pia, yani tumalize leo. Sijui kama tutamaliza, lakini
Unajua kusema ukweli, mimi jina nilikuwa silifahamu, lakini baada ya kumuona nika, oh, kumbe ndo huyu. Kwa na uhakika.
yani ulikuwa ufahamu jina au
Yaani jina siku connect jina na sura.
sio kwamba ulikuwa unalisikia jina sana lakini sura uikumbuki?
No. Sura naifahamu, lakini jina nilikuwa bado halija connect.
Du.
Kwa na uhakika wasikilizaji jina wanalijua, lakini sura.
Mimi leo sasa umenishangaza kwa sababu jina la Carola Kinasha, yani mimi nimekuwa nalisikia muda mrefu sana, ila nikapata bahati ya kumuona kwenye TV, kumsikia kwenye radio, kumuona kwenye mitandao. Kwa nilikuwa naelewa kila kitu ambacho anakifanya, isipokuwa tu kukutana naye leo ndo sipokutana, tushakutana.
Ila kukaa kuongea.
Tushakutana tena, sio mara moja, sio mara mbili. Ila leo sasa nimemwalika kwenye kipindi ambao ndio mara ya kwanza.
Sasa hiyo hayo sasa ndio yalionikuta mimi kipindi kile niko na kina kaka John Dilinga.
Aha.
Tulikuwa tunakutana. Lakini huyu ni nani? Unaambiwa wewe endelea kupiga muziki kwanza.
Okay.
Ushanielewa sasa.
Mimi tumekutana tena. Kuna siku moja nakumbuka nilikwambia kwamba bwana nitakualika siku moja kwenye kipindi.
Ni kweli.
Sasa leo ndio hiyo siku hiyo.
Yeah. Na mimi mwenyewe niko nafurahi sana kuweza kuwepo leo.
Kwanza karibu sana.
Asante.
Sisi tumefurahi sana umefika leo, mwaliko wetu umeupokea, kwa hiyo tunashukuru.
Nashukuru sana. Na mimi nashukuru kuwepo hapa EFM.
Tunakushukuru. Yes.
Ya na vijana.
Sasa kipindi chetu hichi bwana kinaitwa The Classic.
Yeah.
Yaani ukifika hapa ujue tu kwamba wewe ni classicist. Kuna watu wanaitwa maclassicist. Kwa hiyo wewe ushatupa classics za kutosha. Sasa leo inabidi tuzungumze na wewe na tuzizungumze hizi kazi pia.
Nashukuru sana sana.
So it's about wewe tu na kazi zako.
Yeah.
Yaani hatuzunguki kwingine, wewe na kazi zako na mambo yako ambayo umeyafanya.
Yeah.
Na walau taratibu taratibu hivi tutakuwa tunaenda mpaka tulipofika hapa sasa hivi na baadhi ya mambo ambayo umekuwa ukiyafanya. Kwa hiyo tunaenda taratibu taratibu. Tunakuwa tuna sehemu mbili ambazo ni muhimu sana kwenye session zote. Hii saa ya kwanza tunakuwa tuna wimbo mmoja tunapiga, unakuwa unakuhusu wewe, na saa ya pili tunapiga mwingine unakuhusu wewe. Hizi zote zinaitwa classic jams of the hour.
Na thanks.
Sawa.
Nashukuru sana kuwepo hapa. Yeah, man.
Kwa hiyo walau kwanza tuanze hivi katika post pale nimeandika walau miongo mitatu hivi umeitumikia sanaa. Sijui itakuwa imeshatimia kabisa kabisa ile kuitumikia sanaa.
Kabisa, na ninaweza kuwa hata zaidi kwa sababu hiyo mitatu labda ni rasmi, lakini hata kabla ya hapo nilikuwa tayari niko kwenye sanaa. Tangu nikiwa shule mimi nilikuwa kwenye sanaa kwa namna moja au nyingine.
Bana. Aha.
Yeah, kwa hiyo ni muda mrefu, lakini miongo mitatu kuwa rasmi ni sawa kwa sababu rasmi kabisa ilikuwa 88.
88.
Bendi ya kwanza rasmi kabisa ilikuwa 88.
Bendi ya kwanza rasmi, okay.
Mimi ndio, yeah.
88.
Nilimaliza chuo kikuu 87, kwa hiyo
30 na
Chuo kikuu umemaliza 87?
87. Kwa hiyo baada ya ku graduate chuo kikuu 87, 88 ndo nikaamua naingia kwenye muziki moja kwa moja.
87 amemaliza chuo kikuu. Sio chuo.
Mimi na miaka 6.
Umeona sasa? So I say 87.
Yeah, man. Yeah.
Alhamdulillah, kwa hiyo kidogo umeona mengi tunasema.
Sana sana.
Umeona mengi kama
Si unajua kwamba mwaka jana ndo nilisherehekea miaka 60 ya umri wangu.
bwana mwaka jana ndo umetimiza miaka 60.
Mwaka jana. Mwaka huu, mwezi huu actually, mwezi huu, mwezi wa tarehe 25 mwezi wa 3 na kwa 61.
Ngoja kwanza. Mama ana miaka 60 wewe.
Hawataki kuamini au?
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Hata tuambie tu siri. Mashallah, yani si yuko fresh kabisa na ndio maana kashangaa, yani hauonekani kama una
Yeah.
Nashukuru kwa hilo. Nashukuru sana kwa hilo.
Okay.
Utupe siri bana kidogo kabla hatujasonga mbele.
Hamna, unafikiri kuna siri basi.
Siri maka.
Mi nasemaga jeans tu. Nimepata jeans nzuri. Babangu aliishi sana miaka 95.
Ah, mashallah, sawa.
Akafariki 2011, naye kweli muonekano wake ulikuwa tofauti sana na wangu.
95 years ameishi.
95. Mama yangu yuko hai mpaka leo, ana 97 mwaka huu.
Da. Mashallah.
Bado anaimba kwaya kanisani, bado anatembea, anafanya vitu vyake mwenyewe.
I say.
Kwa hiyo nadhani ni bahati tu ya kuwa na, ni kwenye jeans kwa kweli. Mimi sidhani kama mimi sina siri yoyote, naishi maisha ya kawaida sana.
Kweli, kweli.
Sijinyimi kula, sijinyimi kunywa.
Manake sikia mambo.
Sijinyimi kupati.
Kwa safi, ndio maana hiyo ndio siri. Hiyo ndio siri.
Sasa unajua Musa, mara nyingi watu wanatuambia siri, make ukinani siri utasikia tatizo siri nyinyi bana vyakula. Nasikia anasema yeye nyinyi kula. Nyinyi bana mnakula kula ovyo, tunaambiwa tunakula kula ovyo. Nakula kula ovyo.
Hamna.
Sijui ampumziki, sijui amfanyaje. Haya sasa Bi Carola huyo hapa anasema ana party to fresh.
Mama huyo hapo
Umeona bana, na aje nyinyi kula wala nini.
61. Ndio, wala kunywa.
Kwa hiyo mambo ya majaliwa hayo bana, si ndio bana?
Yeah, tunashukuru kwa kweli.
Ambayo ni blessing, hizi ni baraka zinatoka kwa Muumba.
Absolutely. Amin.
Yeah, kwa hiyo tunashukuru pia.
Yeah.
Bana, sawa, Bi Carola ndio huyo umemsikia vizuri kabisa na walau umetupa madini ya kwanza kwanza kabisa. So naamini kwamba utaweza kuwa umepata kitu pia katika maisha. Yes, sasa tunacheza Classic Jam of the Hour ya kwanza Na nakurudisha kidogo nyuma nyuma kidogo.
Yeah.
Hii bana, hii ni wimbo ambao nimeusikiliza sana na nikataka kukuuliza mawili matatu pia.
Ndio.
Sasa huu kwako msikilizaji bwana, najua leo utapata testi tofauti ya muziki na naamini kwamba itakupa fikra zaidi na uweze kuthamini kule ambako sisi tumetoka. Nafahamu kuwa kwenye radio ushausikia sana huu wimbo, lakini inawezekana ulikuwa humfahamu nani.
Ndio.
So leo naomba niucheze hapa, unaitwa Sindimba, Carola Kinasha. Kuna mtu ana rap humu, ngoja tutarudi atatuambia huyu alio rap ni nani. Here we go. Classic Jam of the Hour number 1, Sindimba.
Yeah.
Nipe ni flow kidogo ni so vigogo wataona na paka so kama show ya fog.
Oh yeah, sio poa, imepigwa vyombo hii ngoma. Hatari sana. Congratulations, hii ngoma ni kali sana. This is my favorite kusema kweli.
Asante, asante, asante sana, asante sana.
Na ni kwa muda mrefu sana yani mpaka namwambia Bwana Moruo ambaye unajua nini? Inabidi bana tumpate Bi Carola aisee.
Jamani.
Tayari ilikuwa na yani hiyo ngoma ipo kichwani yani.
Nashukuru sana kwa hilo Jabir.
Nikasema inabidi bana tufanye juu chini tumpate Bi Carola.
Ndio.
Tuweze walau kuzungumza naye pia. Moja kati ya kitu ambacho nakipenda sana kuhusiana na hii ngoma, sio tu ile rap sijui nini yani ilivyoimbwa na kila kitu, lakini the whole production yani haikuwa ya kawaida.
Yeah. Yeah. Ndio.
Unajua yani kwa mtu ambaye anasikiliza mziki kiundani anaweza kujua kwamba hii haikuwa ya kawaida.
Ndio.
Yani nikisikiliza tu mwenyewe napata kushawishika kuwa kulikuwa kuna kazi sio ya kawaida ilikuwa inafanyika.
Ni kweli, ni kweli.
The producer wa hii song alikuwa nani?
Alikuwa my ex ambaye alikuwa mume wangu, anaitwa Atlas Lukindo na Usajula, na studio yetu wakati huo tulikuwa tunaita Zamunda Workshop.
Okay. Aha.
Na tulifanya hiyo album nzima ya Maono tulifanya pamoja. Na lakini huu wimbo hatukutunga mwaka, hii album ilitoka 2007. Lakini huu wimbo ndio kama unavyosema umekuwa yani umekwenda ukikua pole pole yani.
2007, yes.
Huu wimbo mara ya kwanza kabisa kuanza kuandika idea ile ya mwanzo kabla hata hatujajua utakuja kuwa Sindimba, ulianza kwenye 89 90.
Wacha bwana.
Tulikuwa tunafanya mazoezi pale wa MCA na kina marehemu Diki Karashani na watu wengine wengi tu ambao tulikuwa tunafanya nao kazi wakati huo.
Okay. Okay.
Wimbo ukaanza taratibu, lakini sasa sisi tayari wakati ule tulikuwa tumeshaamua kwamba tunataka muziki wote tutakaofanya tunataka tuweke vionjo vya kinyumbani.
Ndio.
Kwa sababu wakati tunakuja kufanya albamu yetu hii ya 2007 tulivyoanza huu ile idea ya huu, hatukuwa hata tunauita Sindimba wakati ulikuwa hauna hata title.
Okay.
Ulikuwa unapigwa zaidi instrumentation, alafu watu wanaongea kidogo, alafu instrumentation.
Ilikuwa kama poetry.
Yeah, ilikuwa nilikuwa naimba kitu tofauti na mapiano na nini, bila mangoma na nini.
Ulikuwa unaimba, okay.
Sasa baadaye ndio tukasema bwana, huu mbona umekaa kama Yani ukipigwa sindimba fulani hivi kitatoka kitu.
Okay.
Tukamleta percussionist pale tukajaribu. Baadaye kuja kuingiza kurekodi, nikabadilisha kila kitu, nikabadilisha melody, nikabadilisha maneno, tukafanya kwa wimbo wa party zaidi.
Yeah.
Ikaenda hivyo. Alafu hata hiyo rap yenyewe da, hiyo rap huyo Hashimu huyo.
Rap sasa. Hashim mdogo huyo eh?
Mimi unajua kwa kukulia nikiwa mdogo nilikulia Upanga. Lakini kwa miaka 18 nimeishi Block 41.
Aha.
Na wakati naikaa Block 41 kikosi cha Mizinga ndio walikuwa watu wetu wa karibu sana.
Ah, okay. Ndio.
Na tumefanya nao kazi sana kama wadogo zetu, yani walikuwa studio pale hawakauki.
Ndio, yeah.
Lakini kuna siku ambayo huu wimbo ulikuwa tunaurekodi, wakati tumeanza kuweka, tumeshaweka mangoma nini, vibe iko kali, lakini bado tuliweka hata vocal wala nini.
Ndio.
Hashimu akaingia. Akasema, "Beat gani?" Ambaye Sindimba hii. Akasema, hebu nipeni kipaza kidogo niangalie tu, nataka tu kucheza nacho, hebu niangalie.
Yeah, sure.
Akaingia kweli dakika moja hapo, ilikuwa kama freestyle fulani.
Ndio. Kwa hiyo Hashimu ali freestyle hapo.
Lakini ali freestyle wala hakujua hata wakati anafanya hivyo, hatukujua hata sisi kwamba tutakitumia kile kipande. Mwanzo kwanza tukapenda sana, tukataka tumuite aje afanye proper, haikutokea.
Acha bwana. Kama shamaliza.
Lakini Atanasi akaamua kwamba bwana, hii rap hii tunaiweka na tutahakikisha wimbo unatoka na hii rap, kwa sababu sisi kwanza ilitufurahisha, kwa sababu tunaona huyu kijana mdogo anafanya hip hop.
Yeah.
Kama mtu ameweza kufanya hip hop kwenye Sindimba, ndio yale yale mawazo yetu tulikuwa tunasema kwamba muziki wetu wa asili una uwezekano wa kwenda mbali na una uwezekano wa kufanywa na style tofauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Hashim kama alikuja kusili ili kuonesha kwamba inawezekana.
Inawezekana.
Yeah man, yeah.
Okay.
Yeah.
Unajua miongoni mwa watu ambao wanasifika, unajua wanasifika kwamba walikuwa ni ma freestyler bora kabisa ambao wamepata kutokea, Hashim, halafu baadaye ukaja vikatokea vizazi vingine hapo, wengi wengi walikuja wakatokea hapo, lakini ambaye alikuja kupata ukubwa huo wa sifa kama wa Hashim ni marehemu Ngwea na marehemu Godzilla, sio ya King Zilla, au ndio ambao walikuja wakapata hiyo sifa.
Yeah. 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 Ndio. Yeah, no. Yeah, no.
Na Nikki Mbishi pia amekuwa akitajwa kama pia ni alikuwa mkali sana kwenye masuala ya freestyle.
Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo majina hayo ya Zilla, Ngwea, Nikki Mbishi alikuwa akitajwa sana hapo katikati hapo, ingawaje Ngwea limekuwa kubwa zaidi kwenye hiyo, na wengi wakiamini kuwa probably labda angeweza kuwa mrithi, ndio mrithi wa Hashim, sio?
Yeah. Yeah, man.
Sasa moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunavikosa, Hashim yupo, lakini sasa hivi ni kama ameretire kabisa mambo ya muziki, yupo kiimani zaidi and we respect that kabisa.
Kanajua. Yeah, man.
Kwa hiyo kuwapata wale watu ambao wanaweza kumzungumzia Hashim kama kwa wewe, wewe ndio umekuwa nafikiri mtu wa pili ama mtu wa tatu, manake aliwahi kumzungumzia Kalapina ambaye ni wa kikosi cha Mizinga.
Yeah. Yeah. Ndio.
Pia Professor J alisema kwamba yeye binafsi anasema hakuwahi kukutana na mtu ambaye ana uwezo wa kufreestyle kama yule.
Yeah. Yeah.
Sasa walau wewe na leo umetupa kwamba kumbe hata humu aliweza kufreestyle, sio?
Ali freestyle. Alizibuka tu na hiyo beat akasema, beat gani? Hebu ngoja. Yeah. Na kweli akafanya kitu tukakiweza kukitumia.
Yeah. Okay.
Hatukumwambia hata kama tutatumia. Baadaye wakati tumesha rekodi ndo tukamsikilizisha. Anaona aibu kidogo, lakini
Yeah. Of course amependezesha.
sana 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 sana.
Unajua alipendezesha sana. Yeah. So hivi vitu vilikuwa vina vingine vilipigwa live, sio?
Kila kitu unajua, sisi uzuri ni kwamba tulianza mziki tukifanya band live.
Okay, live.
Kuanzia mwanzo tukutunga, tulikuwa tunatunga live nini, tuna perform live. Kwa hiyo hata kurekodi hapo, yani nikutajia list ya watu ambao wamepiga vyombo live. Kwanza producer mwenyewe ni mpiga keyboard mzuri, mmoja wa the best ambaye tunaye hapa Tanzania.
Okay.
Na tuna guitarist humo ndani Norman Bikaka.
Ambaye nani yule wa keyboard?
Huyo Atanas Lukindo ambaye ndio yeye alikuwa mume wangu.
Ah, okay. Okay. Okay, sawa sawa.
Ya, alafu tuna Norman Bikaka kwenye gitaa, mpaka leo ni mkali sana, ni katika wakali kabisa ambao nawafahamu sio tu kitanzania lakini kimataifa.
Okay.
Tuna Bakuza kwenye bass, Moshi Bakuza.
Ile jina la Bakuza nishalisikia ile.
Ya, na Bakuza bado ni mkali tu, yani katika mabestist ambao hapa nyumbani wako vizuri.
Nishalisikia.
Tuna Twaba kwenye percussion na jamaa mwingine aliyokuwa anaitwa Fujo Makaranga. Actually Fujo Makaranga kwenye Sindimba amepiga yeye, kwa sababu yeye alikuwa Specialist wa, yani mtoto wa Msasani, wale watoto walikuwa wanapiga ngoma zile za mtaani za Kimakonde.
Fujo Makaranga. Okay.
Kwa hiyo kwa kweli tulipata bonge la timu pale. Kwa hiyo kwenye live karibu kila kitu kilipigwa live. Kwa yeah, na recording tulifanya wenyewe, lakini pia quality ilitusaidia kidogo kwamba mastering na mixing tulifanya wenyewe, lakini mastering wakaenda kufanya Australia. Ndio, yeah, kwa hiyo quality ya ile album kwa kweli iko vizuri sana.
Ah, ilifanyika Australia, okay. Of course, hata hii ukiisikiliza unaisikia kabisa, sio mchezo, unajua eh?
Yeah. Yeah. Ile ilikuwa nzuri. Yeah.
Sio mchezo. Hivi unajua watu wengine walikuwa wakifikiri kwamba labda hii ngoma sio ya Mtanzania. Ushawahi kusikia hizo?
Mi naambiwa mara nyingi ngoma zangu zote yani mara, alafu nasikitika sana.
Eh? Kwamba huyu nani anatumia Kiswahili lakini
Lakini nasikitika pia sana kwa sababu hiyo ni kitu kimoja pia Watanzania tunacho kwamba kitu kikiwa kizuri tunaona sio cha kwetu yani.
sio cha Tushai kudiscuss hapa.
Unajua hiyo kitu huwa inanikera sana.
Yeah, kweli, yeah.
Yeah, au wakikuona umefanya kitu fulani, we sister wewe lazima hujakaa nchi hii wewe. Wewe huja. I say hivyo vyo huwa vinanitesa sana kwa sababu naona sisi wenyewe tunadharau vya kwetu. Yani tunajiona kama si kama Watanzania hatujakamilika.
Yeah. Hatujakamilika.
Yani mpaka kitu kikitoka nje, yeah.
Tushajadili.
Yeah, kuna vitu vya nje vinatusaidia kuongeza gharama ya vitu tulivyonavyo, lakini sisi kama nchi tuna mambo mengi sana mazuri, mengi tu, mengi tu.
Okay. Sawa.
Yeah, man. Hayo kidogo. Mara ya kwanza kabisa nimeimba Jabulani live, wakati tuna copy copy, niliitwa na Tanzanite ambao wakati huo au wanaitwa Tanzanite sasa hivi, wakati huo wakiitwa Bakizi.
Uh-huh. Okay.
Nadhani ilikuwa 87, 88.
Eh bwana.
Kulikuwa na rafiki yetu alikuwa anaolewa, dada mmoja ambaye tumekuwa wote Upanga, ndugu za kina Kichikoti, familia ya kina Chikoti, alikuwa anaolewa na yeye na mumewe wakachagua Jabulani kama wimbo wao wa kuingilia, na ulikuwa upigwe live na Tanzanites. Wakati huo kulikuwa ukipigwa wimbo wa South Africa una wenye mwanamke, mara nyingi ulikuwa unatumika mimi. Kwa hiyo wakaniita tukafanya nao mazoezi, nikauperform na nimeendelea kuperform wimbo kama wakati nafanya kwenye hoteli au kopi kwa miaka mingi. Kwa hiyo ni wimbo fulani naupenda sana. Kwangu mimi ni classic yani.
Okay.
Yeah.
Safi. Of course ni classic song kabisa.
Yeah, ni classic, yeah.
Ndio maana mpaka leo tunausikiliza kama hivi.
Yeah, alafu PJ Powers mzungu unajua. Kwa hiyo watu walikuwa waamini kama huyu mzungu anaweza kuimba, amepush hivi, mzungu amezaliwa Afrika Kusini, kakulia Afrika Kusini, kakuwa na Afrika Kusini. Kwa hiyo vibe yani hata mimi mara ya kwanza niliposikia sikujua ni mzungu. Baadaye kuja kumuona PJ Powers ni mzungu. Lakini wimbo bado ni bomba. Wimbo mzuri sana.
Okay. Sawa.
Yeah.
Tunapata na story kidogo hapa, au sio? Kwa sababu bwana Carola mwenyewe yeye yupo yani kwenye game kwa muda mrefu, kwa anajua story nyingi sana.
Yeah.
So leo najua utakuwa una enjoy na kuongeza madini pia katika upande wako. By the way, hii inaitwa Carola, ni Remmy Ongala aliachia hii ngoma na ilikuwa ni moja kati ya tracks penda sana. Sasa leo hebu tuambie hii Carola. Watu wanasema bwana Carola aliumbwa humu, alikuwa ndo huyo ambaye wewe umemwalika.
Wow.
Na tena mpaka kuna mtu mmoja ameandika hapa swali. Ni kweli? Ukiangalia kwenye akaunti yangu kuna mtu anasema hebu muulize hilo swali.
Yeah.
Akatagiwa na Moruo. Muulizeni hilo swali. Je, Carola aliyeumbwa humu ni yeye? Anyways, sijui. Hebu tuambie kuhusiana na hii classic.
Yeah, ni Carola aliimbwa, anayetajwa, sio aliyeimbwa, anayetajwa humo ni mie.
Anahitaji.
Ni mimi bwana.
Wacha bwana. I say.
Ni kwa binti mdogo kabisa na miaka kama 25 hivi.
Wakati huo wacha. Unajua navuta picha yani, navuta picha sasa hivi huko hivyo. Ulipokuwa 25 ilikuwaje?
Ni kwa gangster.
Ah.
Yeah, no, on the serious nani kweli note ni kwamba wakati huo Remmy tayari alikuwa ni kaka mkubwa, alikuwa tayari kwa kwenye jukwaa.
Yeah.
Mimi ndo kwanza naanza.
Unaanza.
Kwa nimeshaingia kwenye muziki, nilikuwa bendi ya kwanza nadhani ilikuwa inaitwa Bene Bene.
Ushaingia kwenye mziki.
Ndo no, tushaondoka Bene Bene, tumeanzisha ya kwetu Sina Shada.
Okay.
Lakini aliyekuwa na ametupa vyombo vya Bene Bene ambaye watu wengi hawamtaji mara nyingi anaitwa Rogers Malila. Huyu mzee alitusaidia kwa wakati ule, ni kaka yetu pia alitusaidia sana.
Okay. All right.
Alikuwa ni mtu yani mnataja chombo leo kesho kimeletwa. Mnaenda airport ku clear, you know, alituweka vizuri sana hapa mjini na yeye ndo alitupa mwanzo hasa wa kufanya mziki kwa starehe.
Okay. Okay.
Na mpaka leo mimi nina weakness hiyo kwamba siwezi kufanya mziki ambao uko kwenye kiwango cha chini, kwa sababu ni tangu mwanzo vyombo tulivyokuwa tunatumia vilikuwa Vya hali ya juu kwa kweli.
Ah, okay.
Ya wakati huo tumeanzisha bendi yetu ya pili kwa nani, mara ya pili tukajiita Shada. Lakini ni wale wale Benebene na wengine wachache.
Okay.
Na wakati tumeanza kufanya muziki wetu wenyewe na nini.
Yeah.
Na wakati huo pia ni tayari nina boyfriend huyu ambaye ndio anakuja kuwa mume wangu.
Alikuja kwa okay.
Na yeye ndio band leader. Sasa Remmy wakati huo tayari anaenda kwa kina, huku Ulaya kwa kina Peter Gabriel, anaenda kufanya zile big concert za Womack. Kwa hiyo tayari alikuwa yuko kwenye anga nzuri sana.
An exposure.
Sasa yeye ana exposure. Sasa amerudi akasema, jamani, mimi nimeambiwa kule itakuwa vizuri kama nikiwa na accompaniment ya co-lead singer wa kike. Na mimi nataka kujaribu na wewe.
Okay.
Kwa hiyo akanifuata mimi. Wakati huo mke wake Tony anafundisha pale International School ya Upanga kule. Na sisi tulikuwa tunakaa mtaa ule ule wa United Nations.
Okay.
Kwa hiyo anakuja Remmy na ile Minor Morris yake imeandikwa mnyonge, babako analo.
Gari hilo sio?
Anakuja ananichukua pale. Tunaenda tunampitia Tony na kina Kali, wakati kina Kali na kina Aziza vitoto vidogo.
Okay.
Tunatoka pale tunaenda nyumbani kwake tukaenda kufanya mazoezi. Sasa mara ya kwanza kabisa huu wimbo aliutunga, mimi ndo nilikuwa na uimba huu wimbo.
Aha.
Na alikuwa amenitunga ili tuende tusafiri naye tuende kwenye hizo show.
Okay.
Na mimi nikafurahia sana ile session kwa sababu kwanza ilikuwa tofauti na kile kitu ambacho nilikuwa nafanya na wenzangu.
Okay.
Huku kulikuwa maturity ipo zaidi, wanavyopanga mziki.
Okay.
Alafu unatunzwa kweli kama mtoto mdogo, yani hata wakifanya mambo yao kama wanafanya vitu ambavyo sio halali unawekwa mbali, you know, lakini ilikuwa experience nzuri sana na tukajaribu tukafanya naye show moja, ile ilikuwa gani pale palikuwa panaitwa Nyumba ya Sanaa.
Yeah, sure. Yeah, kweli.
Kwa hiyo nikafungwa kanga, nikafungwa kibwebwe, yani niwe Mwafrika zaidi, tuangalie show itakwendaje, ukachukua na video.
Okay.
Sasa wakati tunafanya ile show, katikati wimbo ulikuwa hauitwi Carola.
Okay.
Wewe ulikuwa hata hatujaupatia jina kama hivyo ninavyokuambia. Nyimbo nyingi zilikuwa zinaimbwa mpaka jina linakuja baadaye.
Baadaye, okay.
Lakini alikuwa amenitungia yale maneno na melody ile ya mwanzo na nilikuwa nimeshafanyia mazoezi. Kwa hiyo nikaimba ile sehemu ya kwanza, lakini nilikuwa na aibu ile mbaya, yani watu wananiambia cheza kidogo, fanya hivi. Yani nilikuwa na yani kukatika, yani najiona mimi kwa kagango fulani, lakini jukwani yani nilikuwa na aibu sana.
Hey, gangster girl.
Ya basi wakaniambia lazima, basi wakaanza ile, akaanza ile hamasa Carola Carola jukwaani pale. Kwa ile chorus ya Carola ilitokea pale pale jukwaani Nyumba ya Sanaa. Ya akaanza kuimba ili kunihamasisha yani.
Ah, okay.
Na kweli baada ya muda nikaanza kuona na mimi
Ukajiachia.
nikaona poa. Lakini baada ya pale ikawa vibaya sana kwa sababu bendi yangu haikuniruhusu kwenda. Na sisi baadaye nikaja kujua story, mimi sikujua wakati ule, lakini nikaja kuambiwa waliogopa kwamba walisikia Remmy akichukua msichana basi imetoka. Kwa hiyo
Okay. Kwamba mwamba au ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza.
walikuwa
Boyfriend akaona oho,
Au bwana husband akaona hata huyu anasizingua.
akaona isiwe
sasa mimi siwezi kumsemea, lakini niliambiwa jamaa aliweka mguu
Yeah. Ah, itakuwa.
alizima fegi.
chini kabisa, akaona hata yani hapa jamaa atachukua jumla hapa, au akiondoka naye ndio hata rudi. Kwa hiyo wakaniwekea, lakini iliniuma kidogo sababu mimi nilikuwa najua hata kama ni lead singer wa bendi na nini, kulikuwa na ma lead singer wengine, ningeweza kwenda tour, ningepata hiyo exposure.
Yeah. Yeah.
Lakini saa nyingine nasema kitu hakikupangwa, hakikupangwa.
Yeah.
Wimbo umekuja kuwa popular zaidi hata mimi ningewimba labda.
Yeah, kweli.
Ya, kwa hiyo Remmy, Mungu amrehemu popote alipo, alikuwa bonge la brother.
Yeah, rest in peace. Yeah.
Ya experience ya kumjua Remmy, kama wewe unaosema wewe ulikosa labda nafasi ya ungemuinterview Remmy ungeenjoy kwa sababu ni binadamu aliyekuwa wa tofauti.
Yeah, kweli, kweli. Ningeenjoy sana, yeah, sure.
Alikuwa special.
Most talented kabisa yani, yeah.
Yeah. Na mtunzi mimi nimemwona Remmy akitunga jukwani.
Yeah, watu wanasema alikuwa na freestyle sana.
Yaani ana freestyle na zile nyimbo zinakuja kwa so strong.
Kweli.
Anatunga jukwani. Remmy alikuwa anatunga matokeo. Yaani leo kikitokea issue imetoka gazetini, kesho ukienda kwenye show yake kuna wimbo.
Ah.
Ndio alivyokuwa talent. Na pia alikuwa sio ule mwimbaji wa kuhangaika sijui sauti yangu iwe nyororo.
Yeah.
Yeye alikuwa anatuma message tu, lakini kwa jinsi alivyokuwa Mziki wake siku zote sana sana sana
Lakini hata hivyo alikuwa na sauti babu kubwa. Yani unajua hata kama ukisema labda alikuwa lakini alikuwa ni mwimbaji, yani mwimbaji.
sana.
Because hata hizo sehemu ambazo wanasema na freestyle, kuna some videos ukiziona YouTube tu zile, unaona kabisa huyu jamaa alikuwa genius wa muziki yani.
Yeah. Alikuwa mbali sana na alikuwa ahead of time hapa.
Yeah.
Yani kwamba
So shida ni kwamba when we were kids, yani hatukuwa, we didn't understand, unajua kwamba unajua, na ni kwa sababu pia nafikiri kwa sababu radio zilikuwa chache, umeona, na wakati huo pia hata radio yenyewe unajua radio ilikuwa huichezei chezei, sio sometimes yani.
Ndio. Sio chache, wakati huo tuko na Radio Tanzania Dar es Salaam peke yake ambayo ina idhaa ya biashara na external service ambazo ni za masaa tu, lakini 24/7 ilikuwa ni radio moja.
Yeah, of course, yeah. Yeah. Yeah.
Sema watu wengi walikuwa wanapewa nafasi ya kusikika. Yeah.
Na in the 90s hiyo ukiwa kid kabisa mzee, hata hiyo nafasi ya kwanza kuwasha redio nyumbani unaweza ukachezea mikwaju yani, unajua unaweza ukapigwa, inabidi usichezee hiyo, unaona oh, basi inabidi ukae mbali
Yeah. Betri ghali, betri zitaisha.
sababu TV zenyewe unajua television mnaenda kuangalia kwa jirani yani.
Yeah man.
Mtaa mzima unaweza kukuta mtaa mzima wenye TV watatu.
Yeah.
Kwa
Kiangalia baada ya muda inagusaguswa imechemka.
yeah.
Tunazima mpaka ipoe.
Yeah, tumetoka mbali.
Yeah, very true.
Lakini huko huko mbali vitu vingi classic ndo vilitokea. Yeah, kwa sababu watu walikuwa na nafasi nzuri ya kutunga zaidi, watu walikuwa na nafasi ya kujidai, kila mtu alikuwa anataka kuja na kitu kipya ambacho ni chake.
Yes, of course, yeah. Yeah, kweli.
Remmy alikuwa unique. Alikuwa unique.
You know, angekuwepo Remmy, swali ambalo ningemuuliza, ningeambia bana mzee, hebu tuambie tu uimbaji huu ulikuwa tu umezima yani.
Yeah.
Ulikuwa umezimikia mtoto Carola.
Wananitania, kuna watu wananitania tena wakisikia hii interview leo, yani nikitoka hapa sijui nitaishi vipi mwanangu. Yani mnaenda kunipa tabu mtaani.
Ni kweli, you know.
Kuna mtu anaitwa Saganda, mnamjua?
Yes, Saganda.
Yani Saganda rafiki yangu ananiambia mimi siamini.
Kwanza yeye mwenyewe tunamhitaji, tushamuulizia huyo siku moja. Tukaambiwa yupo kwenye pirika fulani, naomba nizihifadhi pirika zake, lakini akimaliza hizo pirika, bwana Saganda, kama unasikiliza, tunakuomba ufike hapa kwenye The Classic, hii show ya kwako bwana.
Siku akimaliza.
Na yeye ana mafaili yake, tutamuuliza bwana.
Sana.
Lakini bwana
Yeah.
Bwana Remmy alikuwa mnoma sana.
Noma sana.
bwana Yuzo, mimi kwa uimbaji huu, maana unajua imepigwa Carola Carola, yani imepigwa mara nyingi sana.
Sana.
Na sisi tunajuaga wenyewe tukizima. Unajua ukizimika bwana,
Anatoka tu mzee.
Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja.
unaweza ukawa unapita njia moja yani ushanunua hicho kitu, lakini utarudi tena unajua kwa sababu tu muone mtu ambaye
Yeah. Sasa ni kitu kimoja actually kwenye chorus hapa mwisho kuna vitu vilibadilika.
Okay.
Na message aliyokuja kunipa Remmy kwenye hii chorus ni message ambayo nilikuja kuelewa miaka mingi baadaye.
Okay.
Unajua ile hao marafiki zako, adui zako, nini ile mimi sikuisikiliza wakati ule. Mimi nilikuwa nasikiliza wimbo tu Carola, lakini message nilikuja kuipata very late kwamba wakati ule wale ambao mimi nilikuwa nawasikiliza na nawalamba na waona hao ndio wenyewe, kumbe walikuwa ni watu ambao walinipotezea muda mwingi sana na kunikosesha nafasi nyingi sana.
Okay. Yeah. Okay.
Na hiyo message ni message ambayo nimekuja kuisikia, yani nimekuja kuielewa miaka kama 10 kidogo hivi iliyopita.
Okay.
Na hii message ningeelewa wakati ule labda ningeweza kufanya kitu.
Ungefanya uamuzi ya.
Lakini sikuweza kufanya uamuzi, lakini alikuwa ananiambia kitu. Alikuwa ananiambia hao rafiki zako hao ndio adui zako hao. Kwa sababu hiyo chorus haikuwepo wakati tunaimba ule wimbo original. Alikwenda kubadilisha kabisa. Wakati ameimba alivyoweka wimbo kuita Carola na ile chorus kuweka Carola na message aliyokuwa anaitumia na kwa kuniambia ile ilikuwa ni message yangu.
So baada ya kukosekana hapo tena mkashindwa kufanya project nyingine.
Lakini Tulikuwa tuliendelea kwa marafiki sana, lakini hatukufanya tena project yoyote kwa sababu kila mtu alikuwa, mimi nilikuwa na niko nani, mimi sema show zake kila nikipata nafasi nikiwa na wageni lazima niende.
Ulikuwa unaibuka. Ulikuwa unaenda okay.
Na nimekuwa kwa, yani nimekuwa familia, nimekuwa rafiki ya familia mpaka leo. Kina Tony tuko karibu mpaka leo, wakina Aziza anafanya na kina Jessica wanafanya Ongala Festival.
Yeah, okay. Ongala Festival, yeah, sure.
Ni ya tuko karibu kwa kweli, tuko karibu.
All right.
Ule uhusiano haujaisha hata siku moja. Na sidhani kama utaweza kuisha.
All right. Okay.
Aliweka misingi strong sana.
Yeah, na ndio inavyokuwa.
Yeah.
Yani ndio familia tena hiyo ilishakuwa. Kwa hiyo misingi yake ilikuwa ni hivyo, inabidi tuendelee hivyo hivyo.
Yeah.
Nani wa kwanza kukufanya ukatamani kuwa mwanamuziki yani?
Da, nyumbani kwetu, unajua, yani nyumbani nimekuwa kwenye nilizungukwa na mziki.
Home, eh?
Baba yetu pamoja na kwamba alikuwa mchungaji wa kanisani, lakini yeye alikuwa ni mshabiki wa kina Fundi Konde, kina Satchmo, huyu nani Louis Armstrong. Kwa hiyo wakati yeye alikuwa udogoni kabisa tulikuwa tunasikiliza zile nyimbo. Alafu baadaye kaka zangu, maana mimi nilizaliwa kwenye familia ya watu 8, lakini mimi ni katika wadogo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo walionizidi walikuwa wanakuja na muziki tofauti. Mimi nimekuwa nikiwasikiliza kina Harry Belafonte, kina Miriam Makeba, kina Isaac Hayes.
Miriam Makeba.
Kakangu mmoja ni classical kabisa, anapenda classic music. Yani tuna mchanganyiko mle ndani.
Okay.
Lakini alikuja kunikuna sana mpaka nikawa na copy nyimbo zake, napenda kuimba, alikuwa Miriam Makeba.
Miriam Makeba.
Yeah, Miriam Makeba alinivutia mno yani. Yani album nilikuwa nazipiga mpaka zinatoboka.
Okay.
Alafu naficha yani isionekane.
Yeah. I say.
Yeah, yeah.
Very, very, very interesting unajua eh? Na katika kama ambavyo umesema katika age hiyo ndogo.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa kidogo sio mchezo. So how tough it was yani mpaka wewe kuweza kuingia studio na kuweza kufanya the first record yani.
Yeah, kwanza yani wakati naanza sikuwa hata nafikiria mambo ya studio. Mimi nakumbuka wakati nimeanza, kwanza nilianza kupiga gitaa kwa sababu kaka zangu walinifundisha chords kidogo nyumbani na mimi mwenyewe nikawa na juhudi.
Yeah.
Na bendi yangu ya kwanza kabisa tuliitwa Karnatosh, ambayo ni mimi, Carola, Nathan mdogo wangu na Oshi marehemu mdogo wetu wa mwisho, tukajiita Karnatosh.
Okay. Ndio mkaita Karnatosh. Nice. Okay.
Sasa ile bendi yetu tulikuwa tunapiga acoustic guitar tatu na tuna harmonize, tunatunga nyimbo zetu wenyewe, tuna harmonize.
Yeah.
Nakumbuka Christmas moja tukafanya show, tuliimba wimbo special kwa baba na mama, kwa sifia nini, tukafanya show yetu, yani tulijiona wakali sana. Na of course watu wengine nyumbani hawakuwahi kutuonesha kwamba hatujui, hawakuwahi kutuonesha kwamba you are not ready.
Yeah. Waliwapa moyo.
Walitupa moyo. Kwa hiyo kutoka pale mimi utunzi ukawa ni sehemu yangu. Kwa hiyo nimetunga vitu vyangu vingi sana, hata niki shule zote nilizopita, rafiki zangu wote ambao tumesoma nao wote watakwambia kuna wimbo fulani wa Carola tulikuwa tunaimba. Nyingine mimi mwenyewe hata sizikumbuki tena. Lakini nilikuwa na gitaa wakati wote na nilikuwa natunga wakati wote. Lakini mambo ya studio tukuja kuyajua sasa ukubwani, baada ya kuanza kufanya bendi hizi, kuingia kwenye bendi. Mtu studio ya kwanza ambayo mimi nilikwenda rasmi ilikuwa ya 89, ambayo ni Frontline Studios, na tulikwenda na group ya Watanzania tukijiita Watafiti, yeah, ambayo ilikuwa ni watu mbalimbali tumejiunga kufanya utafiti kuhusu muziki wetu wa asili na jinsi tunavyoweza kuutumia, na tukapata ufadhili wa ubalozi wa Netherlands kwenda kwenye studio Modern kidogo, kwa sababu hapa tungerekodi hapa ingebidi turekodi Radio Tanzania, ambayo kwetu sisi tulikuwa tunaona sisi sha wadogo, wakati tunajua kwamba kuna kitu beta, kuna kitu beta.
Yeah, watafiti. Ndio. Okay. Ya kipindi hicho. Yeah.
Kwa hiyo tukatafuta tukaenda Zimbabwe, na kweli ile ni album mojawapo katika album ambazo mimi nimeparticipate ambazo naziona ni classic sana, japo ya watafiti, japo haipo hewani, ina mambo yake, haisikiki.
Ya watafiti, eh? Yeah. Haisikiki.
Niko siku mtakuja kuisikia, na kuna baadhi ya watu wanaisikia, wana nyimbo zile nyumbani, wengine walinunua, maana tulikuwa tukisafiri tunakuta CD zinauzwa kule, lakini sisi wenyewe hatujui hela vipi, kwa sababu ilikuwa ni mradi.
All right. Okay. Okay. I say.
Kwa hiyo sio kwamba nalaumu wala nini, lakini najua kwamba kuna namna ambayo labda ule mziki ungeweza kuinfluence zaidi vijana kama ungesikilizwa, na leo labda direction ya mziki wa Tanzania ungekuwa tofauti.
Okay.
Ya, na ndio ile ndio kwa experience ya kwanza kabisa.
Ya kwanza.
Na tunaenda huko tunakutana na kina Mutukuzi, Oliver Mutukuzi alikuwa kwenye studio hiyo Frontline Studios, walikuwa na rekodi pale.
Olivia. Yeah. Yeah.
Kulikuwa na bendi inaitwa Ilanga, wakina Andy ambao walikuja kuwa big musicians nani Zimbabwe. Yeah.
So samani. Bendi zako kwa hiyo ilianza Karnatosh, alafu ikaja Shada Band. Shada Bene Bene.
Ikaja Benebene, alafu ikaja Shada.
Okay.
Ya Shada mpaka sasa ndo bendi.
Kwa hiyo Shada bado ipo.
Yaani jina limebaki, na baadhi ya watu ambao walikuwa ni waanzilishi wa Shada bado wapo, japo kila mtu yuko kwenye sehemu yake.
Okay.
Mmoja wapo Enrico Figueredo. Enrico, yani Enrico na mimi ni age mates.
Ah, Enrico producer, okay. Okay.
Tumepiga kazi pamoja sana.
Ah, Enrico is 69, eh?
Yeah, we are the same. Actually mimi na Enrico tumepishana mwezi tu.
Mashallah, safi sana.
Lakini tumepiga kazi pamoja nao. Ile nilivyoolewa, yeye na mke wake ndio walisimamia harusi yetu. Kwa hiyo tuko marafiki, lakini tumetoka mbali sana na kina Enrico.
Ah.
Ni bonge la musician pia, ni moja watu wengi mnamjua kama producer lakini Enrico katika watu ambao nawajua wana unajua lile sikio.
Of course.
Sikio yani. Yani wewe ukipiga kitu kidogo tu off tune, Enrico ana sikio.
Anajua.
Ana sikio moja la ajabu matata, na anapiga besi, anapiga vitu kibao.
Matata.
Yeah.
Niliwahi kumwomba aje kwenye The Classic hapa, lakini akawa ananiambia kuwa Jumamosi kama hizi inakuwa ni ngumu sana kwa kupatikana kwa sababu ya hizo mambo za band na nini.
Yeah. Yeah. Ndio, anapiga na anakuwa na sehemu, huwa hapendi kuacha mia kwa mia.
Piga. Yeah.
Bado yuko nani studio, lakini anapiga pia jukwani.
Yes, yeah. Kwa hiyo sijui tutafanyaje, lakini nadhani ipo siku
Yeah. Tutampata tu.
inabidi tumpate kwa sababu yani
Inabidi mimi na wewe tu campaign tumpate.
yeah, kwa sababu unajua yani hauwezi kuzungumzia Bongo Flava bila kumtaja Enrico kabisa.
Yeah, man. Yeah. Kabisa, kabisa.
So yeye ni moja kati ya watu muhimu sana ambao inabidi wafike hapa, tuweze kuzungumza nao pia, lakini kama itawezekana basi kishindikana kabisa tufanye tutakavyofanya siku hiyo kipindi kifanyike live kwake, sijui tutafanyaje, bara wakubwa najua wanaweza kusort hiyo kitu.
Yeah. Yeah. Kabisa. Yeah. Yeah, man.
Yeah, kwa hiyo inshallah, yani mambo mengine yote taratibu.
Yeah. Yeah. Yeah, man.
Alright, sawa. Ngoja nikurudishe kidogo.
Yeah.
Nikurudishe kidogo saa hizi. Nimekwambia leo tutapiga story hapa mpaka ufurahi. Hii unaikumbuka kidogo hii? Nimekusurprise kidogo eh?
Da, sana sana. Sijausikia siku nyingi sana. Da.
Wewe mwenyewe hujasikia siku nyingi eh? Dua la kuku.
Sana sana. Dua la kuku.
Huyu ilikuwepo kwenye ile maisha eh?
Ilikuwa Maisha compilation.
Compilation eh?
Walikuwa wanafanya, wanatafuta muziki wa lounge music, muziki wa kusikiliza. Yeah, da.
So hii ili haikuwa ya kwako peke yako, ilikuwa maisha eh?
Lakini hapa ilikuwa ni kwangu, yani maisha hapa na maisha ilikuwa ni kampuni ambayo ilikuwa imenichukua mimi, Hadmad, wakina Shimba.
Ah, okay.
Jamaa alikuwa jamaa mmoja anaitwa Jacob Paul, ni Danish.
Ashimba ya.
Alikuwa yuko hapa wakati huo. Mke wake alikuwa anafanya kazi hapa, yeye alikuwa hana kazi wakati huo, akawa na interest yake ni muziki.
Okay.
Kwa hiyo akaungana na Kwame, rafiki yetu mwingine anaitwa Kwame Mchauru, wakaanzisha hii Maisha kama kampuni.
Okay.
Na nia ilikuwa ni kutengeneza muziki wa yule Jacob Paul, yeye ni mtu wa electronics.
Kampuni.
Kwa hiyo alikuwa anajaribu kutuchanganya sisi na traditional music yetu kidogo na electronics na nini.
Okay.
Kwa hiyo akafanya idea nzuri sana. Mimi ni compilation ya hii album ni bomba sana. Hata ukicheki kuna wimbo pia wa marehemu Bishakila, one of my favorite, yani pia alifanya nani walimfanyia Macho Yanacheka, lakini katika vibe hii ilikuwa nzuri sana
Of course, yeah. Yeah, sure. Yeah. Kuna sound fulani zinapigwa humo, yani kama soul hivi, eh?
kabisa, yani
Very very interesting, yani mziki fulani hivi ambao unajua kabisa mziki wa mafundi huu.
yeah man, yeah kabisa, yani da, yeah.
Okay, sawa. Mimi nakukumbusha tu leo, yani nakupeleka kidogo.
Yani mpaka mimi nafikiriaga maono tu. Nimesahau nyingine. Aki mama da.
Kidogo ilibidi nichukue muda kukustudy sana, nikasema okay, leo nakumbana na wanasemaje, wanasema kigogo.
Yeah, da. I yeah.
Sawa. Let's get back kwenye maono sasa.
Yeah.
Na hapa kidogo nitacheza track moja inaitwa Ni Pendo, track number 1 kwenye maono.
Yeah.
Na nafikiri kwamba hata wewe mwenyewe unaizimia sana hii.
Watu wengi wanaipenda kuliko, na actually naipenda ni Pendo. Nilikuja ku grow kuipenda kwa sababu ya reaction ya watu. Mara ya kwanza nilikuwa naona labda nimeimba simple sana, lakini watu wanaipenda kuliko nyimbo zangu zote kwenye album hii kabisa.
Yes. Yeah. Na sasa utakuja kutuambia sasa kwa nini watu wanaipenda sana hii. Here we go.
Sawa.
Inaitwa Ni Pendo kutoka kwenye album ya Maono ya Carola Kinasha, na ni wimbo namba 1.
Yeah. Yeah.
Nataka ukitoka hapa leo ndugu yangu utafute mwenyewe album ukaisikilize. Atakwambia wapi utaipata.
Yeah, man.
Alikwambia story ni nyingi, sijui kama tutazimaliza, sijui, lakini wacha tuone pale ambapo tutaishia. Kama hatujamaliza leo tutamwalika tena siku nyingine atakapokuwa na nafasi bila shaka. Sasa Tulikuwa tunazungumzia Huu ni Pendo, na ukasema kuwa kadri siku zilivyokuja kwenda mbele ndo ukaja ukagundua kwamba ni wimbo wako ambao unapendwa sana na mashabiki wako.
Sana.
Sababu ilikuwa ni nini hasa?
Nadhani kwanza mpangilio wa wimbo ni mzuri,
Yeah.
melody ni nzuri, lakini pia message ni ya mapenzi.
Kabisa, nakubali.
Unajua Wabongo wanapenda sana nyimbo za mapenzi yani.
Bongo anapenda mapenzi.
Sana. Lakini sio Wabongo peke yake.
Yeah.
Kusema kweli wimbo sio Wabongo peke yake wanaopenda. Nimeupiga kwenye kadamnasi tofauti tofauti Kenya, Wakenya wanaupenda, wa West Africans wanaupenda.
Yeah. Okay.
Nadhani kwa sababu umekuwa na Uafrika fulani ambao hujaegemea popote, hauko Kikongo, hauko, hauna, yani uko una vibe tu ya Kiafrika ambayo mtu yoyote Mwafrika anauelewa.
Yeah. Anayependa, okay.
Yeah, nimeona West Africans wanaupenda sana, wa Kenya wanaupenda, wa Tanzania pia wanaupenda. Kwa hiyo nadhani wimbo katika nyimbo zangu ambazo zimeweza kugusa watu wengi zaidi ni Pendo ya.
Okay.
Yeah.
I say ni wimbo fulani lakini mzuri, yani unajua ni wimbo ambao yani hauna mambo mengi.
Yeah.
Umeona, simple beat fulani hivi, lakini uimbaji uko vizuri kabisa, na nadhani kuwa ni moja kati ya nyimbo zako ambazo unaweza kujivunia, ndo classic zenyewe.
Kabisa, nashukuru kabisa.
Yeah. Hivi ulipata ile award ile ya Mama Africa Award, eh?
Yeah. Yeah, Ma Africa Award ilikuwa inaitwa.
Inaitwa Mama Africa Award nakumbuka.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa mwaka 2013 ile.
Hapana, ile ilikuwa mwaka 2000.
Ilikuwa mwaka gani? 2000?
Ilikuwa 2000 na ilikuwa ni Afrika Kusini. Inaitwa walikuwa wanaiita Ma Africa Award.
Yeah, ilikuwa South Africa ndio.
Apparently sasa hivi hata ukigoogle ukupati zile, lakini ni awards zile
Ndio nafikiri, okay, ya mwisho ndo nimeiona ilikuwa 2013 nadhani.
zilikuwa zinatolewa.
Okay. Kwa hiyo kumbe ulishinda mwaka 2000.
Mimi nilishinda 2000.
Ah.
2000 ambayo
Ese, miaka 23 hiyo. Ile
almost, yeah.
walizingatia nini ile mpaka ukashinda ile?
Ile tulikuwa tunapeleka projects ambazo tumefanya pamoja na kazi zetu wenyewe, alafu tulikuwa na majaji wa hali ya juu sana, wakina marehemu Hugh Masekela, wakina Sibongile Khumalo, watu ambao ni wazito pale.
Hugh Masekela.
Na ilikuwa ni wanawake 29 wakati wangu mimi, ilikuwa mwaka wangu mimi tulikuwa 29, na tulikuwa tumetoka wote kwenye nchi mbalimbali za Afrika. Na wote kila mtu alikuwa ameleta project yake pale.
Okay.
Mwaka wetu nakumbuka queen wetu aliyeshinda alikuwa Mrundi.
Okay.
Walikuwa wametoka tu kwenye vita, alikuwa anafanya project moja ya dance ambayo ilikuwa inanyanyua sana vipaji na kuwaondoa watu kwenye mawazo ya vita na kwa ilikuwa ni zaidi ya project, ilikuwa zaidi ya uimbaji.
Ya vita.
Na mimi walikapata kwa influence na kupioneer kwenye mambo ya huu muziki wa kuchanganya wa kwetu wa asili na wa kisasa. Lakini pia walinipa hiyo award yangu ilikuwa inaitwa the most influential, the most project with the most impact in the community.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa katika watano bora wa ile. Ilikuwa sifa nzuri sana. Yeah, asante.
Hongera sana kwenye profile yako, ni lazima mtu atakutana nayo tu hiyo kwamba huyu ni mshindi wa Mama Africa Awards na ilifanyika South Africa.
Yeah. Ndio.
So nadhani pia ni kitu cha kujivunia sana, kwa sababu ile wanasemaje, haikuwa ya kimchongo mchongo.
Yeah. Kabisa. Hapana. Da, ile da.
Yeah, watu wamezoea tuzo za mchongo mchongo. Sasa ile unaona ilikuwa na watu wazito au judges tu wenyewe ni mafundi wa mziki, kwa hiyo haikuwa
Kabisa. Afu hamna mtu anayekujua, mtu anaye uko pale.
hamna.
Mimi actually pale baada ya pale ndo nikajuana na Hugh Masekela.
Huyu Masekela.
Yeah.
Alright. Pale mwanzo kwenye Classic Jam of the Hour pale tulicheza Sindimba, ambao ndio wimbo namba 2 kwenye album ile ya Maono.
Ndio. Yeah. Ndio, ndio.
Sasa nataka tuje hapa alafu niambie hasa uliona nini mpaka ukatuandikia wimbo huu wa Wakati ni Huu.
Ni adui wa haki, tumtokomeze.
Yes, Wakati ni Huu ni wimbo ambao niliusikiliza vizuri.
Yeah.
Umezungumzia rushwa, umemzungumzia yule mama ambaye anataka kwenda hospitali lakini hana rushwa ya kumpa daktari wala muuguzi.
Mm-hmm. Mm.
Umemzungumzia kijana ambaye anatafuta kazi lakini naye hana rushwa ya kumpa mtu ambaye anatoa michongo.
Mm.
Alafu ukapiga mpaka kwenye mziki humu ukasema mtu ana mziki wake lakini hana
Ana dola za kumpa DJ.
Nikasema okay, nikasema Carola alisikia nini au aliona nini akaamua kuweka wimbo kwenye album, kwa sababu huwa kwenye album nyimbo haziwekwi tu, kuna ujumbe ambao huwa unataka tufike nao.
Kabisa.
Yeah.
Yani kuna wakati tulipitia rushwa ya kufa, yani nadhani watu wanazungumzia rushwa sasa, lakini kuna wakati rushwa ilikuwa na nguvu mno kwenye jamii yetu.
Ilikuwa balaa sana.
Yani ilikuwa ina rule kila kitu. Na mimi pia ni mhanga wa hiyo, kama hata hiyo kushindwa nyimbo zangu. Baadhi ya nyimbo zingeweza kupigwa kwenye maredio. Lakini kama radio main ilikuwa tayari imeshazipiga chini, then mimi nilikuwa sitaki kuonga. Wakati ule nilikuwa ni lazima uonge DJ kusema kweli. Sasa mimi dola yenyewe ya kumpa DJ, na wakati huo nani nisema dola kwa sababu nakumbuka simu zilivyoanza ilikuwa kila kitu dola.
Simu ilikuwa dola. Yeah, kila kitu dola.
Kwa hiyo ili ni kitu ambacho kimeni affect. Kwa hiyo nikaangalia nikasema mimi kama mwanamuziki kimeni affect hivi. Je, ni kwenye jamii watu wengine, nikaangalia zile area, mtu akifungwa mahabusu, wengine wako mahabusu hawana kesi hivyo.
Yeah.
Nikaangalia hiyo ya mwanamuziki, nikaangalia wamamalishe, nikaangalia kila mtu, nikaona ngoja nitengeneze.
Okay.
Lakini pia huu wimbo niliutumia kama niliingia nao TAMWA walianzisha, sijui kama unajua TAMWA, Tanzania Media Women Association,
Association, yeah, okay.
walishindanisha watu, wakatuambia tupeleke nyimbo za rushwa, mimi nikiwa mmoja wao, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi na TAMWA zamani. Kwa hiyo nikapeleka, tulikuwa na kina Stara nini, wimbo wangu of course haukushinda, nadhani nyimbo zingine zilishinda, sijui hata ni gani ilishinda.
Okay.
Lakini nikaenda nao kwenye kwa hiyo kwa kuwa tulishaurekodi na wakati huo tulikuwa tunafanya hii album, tukaamua tuweke kwenye album.
Mkaupeleke. Okay.
Yeah.
Nadhani kupitia ujumbe huu sasa ndio anatokea baadhi ya maswali.
Yeah.
Mtu mmoja alikuwa ananiambia kuwa anapo, of course una elimu ambao umebarikiwa kuwa na elimu, lakini sio tu ya kawaida, pia hata kwenye masuala ya kimziki umekuwa na hiyo knowledge kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kaka anauliza kwa nini Carola na elimu yake yote hatumuoni kwenye mambo mazito mazito ambayo yanahusisha sanaa ya Tanzania, kwa sababu kama ni elimu anayo, yeye ni mwanamuziki mkubwa wa siku nyingi, kwa hiyo ana uzoefu, lakini kuna mambo mengi tunayaona yeye haonekani, anakuwa haonekani ama kujitokeza zaidi ama kupata ile nafasi ya kuweza naye kucontribute kwa kiwango kikubwa na watu wote wakapata ule uchanya wako, unajua, kupitia haya. Kwa hiyo sema okay, labda kuna vitu vilikudisappoint, ndo tukawa tuna relate sasa na hii, kwa sababu ukasema okay, umesikiliza na ule wimbo, ndo tunajaribu sasa kurelate.
Yeah.
Kwa hiyo tungependa utuambie kwamba inasababishwa na hayo ama ni nini hasa ambacho.
Kuna wakati nilikuwa naonekana kwamba mimi napinga kila kitu kwa sababu labda nasimamia haki za binadamu, kwa sababu labda nyimbo zangu nyingi message zake ni direct zinagusa mazingira yangu ya jamii yangu.
Ndiyo.
Lakini sio kweli kwamba sishirikishwi. Kama BASATA kuanzia nikiwa naanza nimeshiriki sana kwenye mengi, wakati nikiwa mpinzani ndani na kwenda naitwa tu kwenda kupinga mpaka naitwa kwenda kupinga hata kama sio kitu ambacho watasikiliza, lakini unapewaga nafasi.
Tunaitwa kwenda kupinga, okay? Yeah.
Sema mimi kwa sababu sikuwahi kuwa kwenye limelight ile kwa kiwango kinachotakiwa, watu wengi hawasikii.
Ah, okay. Ndio hicho sasa ambacho wanasema, yani kwamba unajua watu wanatarajia kuwa, sometimes kuna mambo huwa yanatokea, halafu mtu anayetokea mbele anakuwa watu wanajifanya wanajiuliza mara mbili.
Yeah. Yeah.
Umeona? Yani kwamba inaaminika kwamba kuna watu ambao ndo wanatakiwa wawe wako mbele kabisa, yani mstari wa mbele kwenye haya mambo ambayo ya kimaamuzi ambayo yanahusiana na sanaa kwa ujumla.
Yeah. Yeah. Ndio.
Unaona? Let's say kwa mfano sasa hivi tangu Bwana Hamisi Mwinjuma Mwana FA alivyoteuliwa kuwa naibu waziri wa hizo wizara husika, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Umeona kuna relief kama relief fulani. Of course ni mambo ya kimajukumu na nini ambayo yeye anajua mwenyewe, na pia watu wana matarajio fulani ambayo
Kabisa. Yeah. Kuna atakayeweza, mengine hataweza.
yeah, kabisa ataweza, lakini kumekuwa na relief kubwa sana wasanii, wadau wa masuala ya sanaa na nini, kwamba umeona kwamba siku nyingi unajua alipaswa, unajua amemchelewesha na vitu kama hivyo.
Yaliyoko ndani ya uwezo wake atafanya. Ndio. Sana. Yeah.
Kwa hiyo kuna ile kuwa frontline na kiasi ambacho na katika miaka siku za karibuni alikuwa yuko frontline kweli kweli, unaona kabisa kwamba sasa huyu bwana ameshaamua na anapambana. Kwa hiyo kuna ile kuwa mbele.
Kabisa.
Sababu wakati mwingine wanaweza kusigana wakasema huyu mmetokea wani. Nafikiri ushawahi kuona mambo hayo yametokea tokea katikati hapa, mtu akasema huyu anaweza kutusemea sisi.
Ipo hiyo, ipo. Yeah.
Ndio hivyo, ndio tulichokuwa tunazungumza hicho.
Ni kweli. Mimi sio kwamba nimewahi kunyimwa nafasi.
Ndio.
Binafsi kwanza nilikuwa sijihusishi kabisa na siasa. Mimi kwa tangu tumekuwa serikali ya vyama vingi, mimi sio mwanachama wa chama chochote cha siasa.
Okay.
Kwa sababu nilitaka niwe huru.
Okay. Okay.
Nikitaka kutoa maoni yangu, nitoe maoni yangu bila kuwa na kujisikia vibaya kwamba ninaenda kinyume na watu wangu.
Mlengo fulani hivi.
Kwa niwe huru. Lakini ile ilini affect sana kwa sababu wakati kwa huko nyuma tulikotoka, sijui huko tunakokwenda naona kama kuna mwanga zaidi, nikimsikiliza mama naona kuna mwanga zaidi.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Lakini huko tulikotoka ilikuwa ni kwamba wewe ukishaonekana uko kwenye msimamo huo, huwezi kupewa majukumu.
Okay.
Huwezi kupewa majukumu ya kuweza kuongoza au kuleta tofauti kwenye jamii.
Okay.
Unaonekana kama ni mtu ambaye hueleweki. Kwa hiyo inaweza kuwa ilini affect, hiyo ni moja. Na ingine ni kwamba huwa sikubali kuburuzwa na sikubali tu kusema ndio mahali ambapo nataka kusema hapana. Nitasema sitakugombeza, sitasema kwa ubaya, lakini pale ambapo naona ni hapana na nina maelezo yake nasema hapana.
Okay.
Sasa ile pia ilikuwa inachukuliwa kwamba huyu naye kichwa ngumu tu, huyu tu ataturudisha nyuma tu huyu, unajua hiyo. Kwa hiyo sikuwa napewa nafasi nyingi. Lakini kusema ukweli, nikiangalia hamna mabadiliko ambayo yametokea BASATA tangu nimeingia mimi kwenye mziki ambayo sijahusika kwa namna moja au nyingine.
Okay.
Na mtu kama lazima nimtaje kakangu, rafiki yangu John Kitime.
Yes.
Na marehemu
Faza bana.
na marehemu, Mungu aendelee kumrehemu kakangu mwingine Waziri Ali wa Njenje.
Waziri Ali. Rest in peace.
Hawa walinifungua kimkakati, wakanifungua kunionyesha kwamba sisi tunaweza kuendaje. Walikuwa wana information nyingi ambazo mimi sina, mambo ya copyright wamenifundisha, jinsi ya kugombea haki, mambo ya umoja, union hizi. Kwa hiyo vitu vingi nimejifunza kutoka kwao.
Okay.
Na leo nafurahi kwamba siko kwenye serikali. For example, mimi ukiniweka serikalini utakuwa umenifunga kabisa. Mimi napenda uhuru wangu, napenda kuendelea kuwa na uhuru, napenda kuendelea kuweza kusema huku huku kumtaani.
Okay. Okay. Safi sana.
Yeah, kabisa. Yeah.
Na hongera pia.
Asante.
Sawa, kwa sababu muda ndo unakimbia, tunakaribia karibia tena kukimbia.
Yeah.
Mambo mengi, nakwambia leo tuna mambo mengi, lakini wakati acha tuyakimbize.
Sana. Yeah.
Sasa mimi nataka nikuchokoze kidogo. Kuna huu wimbo uliweka kwenye album, wewe unaitwa Nazikumbuka.
Oyo, yo, yo. Sitaki mfikiri kuwa napenda kulalamika wala mndani kuwa
Hapa kuna mambo mawili. Kwanza kuna genre umekuwa unazitaja au unazikumbuka, wala labda zimepotea ama vipi? Lakini pia jinsi ambavyo pia hii sound ulivyoitumia, sound fulani ya kisasa yani, unajua eh?
Yeah.
Na mara nyingi watu wanakuwa wanahisi kuwa unapozungumzia mtu ambaye unafanya hii traditional fusion, sijui kwa Kiswahili unahitaji wewe mwenyewe Bongo fusion, yeah, traditional fusion eh?
Yeah. Sisi tunaita tu Bongo Fusion. Tumeamua kuita hivyo ya. Yeah.
Unapokuwa unafanya kama aina hii, wengine wanaona kama unaweza usikubaliane na mabadiliko kama haya. You know what I'm saying? Like kwa mfano kama hii, mtu anaweza kusema okay, mbona hii imekaa kama mapiano fulani hivi na nini?
Na ni kweli ni amapiano, wala haijakaa kama ni amapiano.
Si ndio? Yeah. Kwa hiyo kuna hata mimi mwenyewe ni surprise kidogo, kasema okay, amekaa kwenye hii beat na nini, unajua vitu fulani ambavyo ni vinajadiliwa sana. Kuna wengine bwana, this is the right way, wengine wanasema this is not the right way. Lakini kufanya wewe, maana yake sasa tayari umeweza kuleta picha nyingine kwamba okay, huyu ni mtu ambaye amekuwepo kipindi hiko na ameziona era nyingi sana zimepita, imekuwaje akaingia naye hapa, ama anataka kutufundisha nini kwenye hii?
Yeah. Yeah. Mimi nilikoza nilifurahi sana. Hii beat mimi sikuitafuta wala sikuwa na nimepanga kwamba naenda kufanya mapiano. Ni wakati nikiwa MJ Records pale, niko nafanya kazi sana na vijana na feature kwenye kazi nyingi.
Ndio. Nimemsikia Beef Cha hapo.
Sasa Beef akanipa hii beat.
Okay.
Walikuwa wananiambia tu, kwa nini wewe unaogopa hata kujaribu amapiano? Nikamwambia sio kwamba naogopa au wewe huiwezi.
Yeah.
Nikamwambia sio kwamba siwezi, ni kwamba labda sitawasatisfy. Kama mnataka kunipa nipeni tuangalie. Kwa hiyo akanipa. Tukaianza na hiyo Nazikumbuka ilikuwa ni first word iliyokuja mdomoni. Alafu baadaye nikaamua okay, nazikumbuka nini? Nikajua, nikasemaje hii beat ni ya kisasa.
Hapa kwa kuwa vijana ndio watasikiliza, ngoja nitumie hii kuwapa message yangu kwamba mimi nakosa msondo, nakosa mlimani, nakosa taarab, nakumbuka vitu ambavyo tena sio taarab, taarab ya kina Muchacho ambao nilikuwa yani classic taarab.
Yeah.
Kwa hiyo nilitumia hii biti kama sio biti ambayo ni wala haipo kwenye album. Hii sio kweli kwamba hii ni nyimbo tu iko peke yake. Of course mwanzo tulikuwa tunafikiri tutatengeneza album nzima, lakini nikajua kwamba siwezi kwenda hiyo direction.
Okay.
Lakini nikasema huu wimbo nitautumia kama, kwa kuwa ni biti ya vijana, nitaitumia kama njia ya kuwapa ujumbe.
Okay.
Na ujumbe wangu ni kwamba hatuna sababu ya kuacha vilivyopita ili kuembrace vilivyopo. Yani hata kama Bongo Flava sasa hivi ndio pop yetu, tusiache kupiga vile vitu vingine. Taarabu unakuta inapewa mara moja kwa wiki, mziki wa dance mara moja kwa wiki, lakini Bongo Flava ni 24/7.
Definitely. Yeah.
Mimi mwenyewe nikisikiza radio nachoka. Kwa sababu kwanza hata tofauti ya Bongo Flava ya sasa na ya kina TID, wakati wa kina TID wanaanza, akiimba TID akiimba Lulu unajua tofauti. Sasa hivi unasikiliza sound ile ile kila, yani ukipata wimbo mmoja ya, kwa hiyo inanichosha.
Yeah. Wanafanana sana.
Kwa hiyo nikawa nasema basi nitatumia biti ya kisasa kuwapa ujumbe vijana kwamba na sisi tunataka bado.
Alright. Sawa, next time tukirudi, next time tukikualika tena tu inshallah, tutajaribu kupitia some of the tracks.
Yeah. Inshallah.
Maana hiyo nasikumbuka ni track ya 10 hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo kuna nyingi tumeziruka hapo, lakini walau leo watu watakuwa wameelewa kuhusiana na album na kile ambacho kilichomo.
Yeah, man. Yeah, man.
Yeah, sasa mwishoni kabisa, maana tumebakisha dakika kama 5 tu hivi. Nimeona ukiwa na wana hip hop wengi.
Yeah.
Umefanya kazi. By the way, hapa bahati mbaya hii nani kidogo imenisumbua, lakini kuna wasanii kama Saigon umefanya nao kama hivyo hapa, nani yule tumetoka Hashim Dogo, Kikosi Kazi, unajua na wengine wengi wengi sana.
Yeah. Yeah. Wakina Hashim. Yeah.
Imekuwa ni rahisi sana wao kuweza kukufuata na nini. Sijui unaweza tuambiaje ulipokuwa unajaribu kufanya kazi na watu wa hip hop, lakini je pia genre nyingine unaweza kufanya nao pia kama ambavyo umefanya nao? Maana inaonekana ni rahisi sana kwa wana hip hop kukupata na kufanya nao kazi kuliko watu wengine, ama ni wenyewe wako rahisi sana kukuweza kufikia?
Mimi nadhani wa hip hop wako comfortable na mimi lakini mimi sichagui mziki.
Okay.
Yani sina mipaka, labda pale ninapotunga mwenyewe najiwekea mipaka yangu kutokana na kile ninachotaka kutunga. Lakini unaponiita, kama nikiona kwamba mziki nauelewa na naweza ku add value, nakubali.
Yeah. Okay.
Lakini hip hop wamekuwa karibu na mimi kwa sababu wananiambiaga mimi mwenyewe ni hip hop.
Wewe mwenyewe hip hop sio?
Kwa hiyo yani wananiambia system tuna enjoy sana kufanya kazi na wewe.
Yeah.
Alafu wanapenda labda vibe ambazo nawapa kwenye kazi zao. Lakini pia nimefeature pia kwenye muziki kama wa Marco Chali ambao sio hip hop. Yani kuna wimbo unaitwa nani,
Kwenye Ona ile, kwenye album ya Ona, yeah, ndio nakumbuka.
kwenye album ya Ona ni Mapito. Kwa hiyo ninafanya kwa kweli lakini naangalia sasa hivi nimeficha sana.
Yeah.
Kwa hiyo naangalia kidogo, kuna watu wengine wakinifuata wanafikiri naringa, lakini sio kwamba naringa. Saa nyingine nakuta ile vibe hainipi vibe yoyote ya kufanya kitu ambacho kita add value. Kwa hiyo chemistry inakuwa haipo.
Wenyewe wanasema chemistry.
Kwa hiyo basi nasema hapana, lakini si kwa kweli niko radhi kufanya kazi na mtu yoyote, na napenda muziki yote.
All right.
Yeah, niko free sana. Ndio maana nikachagua fusion. Fusion inanipa freedom. Na naweza kuimba reggae, naweza kuimba jazz, naweza kuimba chochote na bado niko kwenye fusion. Inanipa freedom ya.
Inakupa freedom, au sio?
Yeah man, yeah.
Sawa, ebane.
Yeah.
Najua tumeongea sana karibu masaa 2 na hatujamaliza, lakini mimi nimefurahi sana, walau tumepunguza vitu vingi sana.
Sana. Yeah. Yeah man. Yeah.
Mimi nimefurahi sana na tutakualika tena. Kwa hiyo tukikupa mwaliko wetu bana, utukubalie.
Jamani, mimi nashukuru nyie sana kwanza kwa kuniita sana. Yeah.
Utukubalie kwa sababu naamini leo madini uliomwaga, wa vijana wanaita madini.
Yeah.
Madini uliomwaga hapa leo yanapaswa yawekwe makumbusho yani. Wala asiuzwe. Ni madini ya kukaa makumbusho wala asiuzwe.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru sana.
Yeah, man.
Sema ningependa kwa wakati huu pia walau uambie watu jinsi ambavyo kazi, kwa mfano album hii ya Maono najua inapatikana YouTube pia, lakini kuna sehemu nyingine ambayo unaweza kupata.
YouTube, yeah. Yeah, nadhani wanaweza kupata pia Spotify na Boomplay, ziko huko. Yeah, na pia niko sasa hivi niko na watu wa IT, tunajaribu kuorganize kwa sababu mambo ya kuweka vitu online nimeanza juzi tu. Hizi kazi ni za zamani nyingi, lakini hatukuwa tumezi hapo. Kwa hiyo tuna mtu ambaye sasa hivi tunapanga ili ziweze pia kunipa Monetary benefits, niweze nami kupata pesa kidogo kutokana na kazi zangu.
Okay. Sawa sawa. Muhimu sana, muhimu sana.
Yeah, man. Lakini karibuni sana YouTube, ukiandika Carola Kinasha Maono utaona Maono na zaidi pia na kazi zingine za zamani.
Sawa basi, ndugu zangu, tuendelee kumsupport Carola Kinasha.
Yeah.
Of course leo ametupa madini babu kubwa kabisa. I hope umeenjoy kama ambavyo mimi nimeenjoy. Mimi nimeenjoy na nimeongeza knowledge kwa sababu leo nimezungumza na wewe moja kwa moja. Kwa hiyo hata vile ambavyo vilikuwa vinanitatiza umenijibu. Lakini tunashukuru sana. Next time tutakualika tena inshallah, basi tutaendeleza.
Asante sana mwanangu Jabir.
Inshallah. Okay, asante sana.
Asante, asante.
So ndugu zangu, basi tuendelee kumsupport eh? Na kama ambavyo umesikia, ukisearch tu pale YouTube Carola Kinasha, vitu utaviona vinamwagika hapo, viko vya kutosha kabisa. Na kwa sababu leo huko nyuma tumewapeleka peleka sana zamani zamani, najua saizi kidogo mmepoa, basi tumalize na Nakumbuka ambayo ni ya mapiano, au sio?